Jina langu naitwa Lydia. Kama ni mgeni unakaribishwa sana, na kama ni mwenyeji karibu tena. Na kama ulikuwa huja subscribe, make sure una subscribe, una like, share na comment. So bila kupoteza muda tu ni moja kwa moja tukaone tumekuja na nini siku ya leo.
So video yetu ya leo tunakwenda kushare jinsi gani ya kuosha nywele katika kuosha nywele kwa kutumia njia rahisi sana ambayo kila mtu anaweza akaifanya. Leo tutashare jinsi gani ya kuosha nywele za asili kwa kutumia products chache kabisa ambazo kila mtu anaweza akafanya nyumbani kwake.
Kwa hiyo hapa nakwenda kutambulisha bidhaa ambazo utakwenda kutumia kwa siku hii ya leo. Ni bidhaa chache kabisa. Tutakuwa na shampoo, utatumia shampoo ya aina yako yoyote ulionayo wewe. Mimi hii ni Genius Solution. Hii ndio shampoo ambayo nitakwenda kutumia kwa siku ya leo. Na hakikisha kwamba unapoosha nywele zako usitumie sabuni ya unga au sabuni ya kuogea au sabuni ya kipande. Tumia shampoo ambayo ni sabuni special kwa ajili ya kuoshea nywele. Na kitu kingine cha muhimu kabisa ambacho hutakiwi kukikosa ni steaming. Mimi natumia hii steaming, nayo pia ni Genius Solution. Ni castor oil steaming. Na steaming ni chakula cha nywele jamani. Steaming inasaidia sana kufanya nywele ziwe na afya, nywele kuwa imara, nywele kukua vizuri. Kwa hiyo steaming ni chakula cha nywele. Na kama hauna product au bidhaa steaming ya dukani, unaweza ukatengeneza mwenyewe. Kuna video ambayo tayari nimekwisha kuiposti huko nyuma inayoelezea jinsi gani ya kutengeneza steaming ya parachichi nyumbani. Kwa hiyo kuna DIY au video nyingi ambazo zinaonyesha jinsi gani ya kutengeneza steaming au deep conditioner yako mwenyewe nyumbani kwa kutumia vitu ulivyonavyo jikoni kabisa. Kwa hiyo sio lazima ukawa nayo ya dukani, lakini mimi leo ni kwa sababu ni simple wash day, kwa hiyo tutatumia hivi vitu. So hatutahangaika kutengeneza hivyo vitu, kwa tutumia hii ambayo tayari iko imetengenezwa tayari. Okay, hivi ni baada ya kuosha, then baada ya kuosha tutazipa nywele zetu unyevu. Na katika kuzipa nywele unyevu nitatumia leave-in conditioner yangu hii ambayo ni ya Mega Growth. Hii leave-in conditioner ni nzuri, kwanza inanukia vizuri, pili inafanya nywele zako kuwa na unyevu. Nywele ikiwa na unyevu inazuia kukatika. Kwa hiyo make sure unapoosha nywele zako usiziache hivyo hivyo ukasuka moja kwa moja, kwa sababu zitakatika. Kwa hiyo ili nywele zako zibaki na unyevu, hakikisha unakuwa na leave-in conditioner. Yaani hiki ndio kitu cha msingi kabisa kabisa. Pia unaweza ukatumia mafuta yako, unaweza ukapaka leave-in conditioner peke yake then ukaacha nywele yako, sababu inaipa nywele yako unyevu. Lakini ili unyevu wako uweze kudumu kwa muda mrefu, utaseal in hiyo moisture yako kwa kutumia haya mafuta, ni ya mnyonyo. Kwa hiyo hiyo ndo simple wash day routine yetu ya leo ambayo tutakwenda kuifanya. Kwa hiyo cha kwanza kabisa nitakwenda kuchemsha maji yangu kwa ajili ya kuoshea. Make sure unapoosha nywele zako usitumie maji ya baridi, tumia maji ya moto ili kufungua vitundu vya ngozi yako. Unapoweka steaming ndipo utakapotumia maji ya baridi kwa ajili ya kufunga vitundu hivyo. Kwa hiyo hapa tunakwenda kuchemsha maji yetu kiasi kwa ajili ya kuosha hizi nywele zetu. So baada ya muda kidogo tutarejea. Kwa hiyo maji yetu yashapata moto, so hapa tunakwenda kuosha. Na unapoosha kama nywele zako ni kavu kabisa kama hivi zangu, usianze kupaka shampoo. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukifanya, kwanza kabisa kabla tujaendelea jamani, kuna kitu nimesahau kuwaambieni. Kama nywele zako ziko tangled au nywele zako zimeshikana shikana, yani nywele zilizoshikana ni nywele ambazo zimefungamana sana kwenye ncha. Unaona mimi nywele zangu hazijajifunga. So unapoosha nywele zako usitumie chanuo kuchana moja kwa moja. Yani kama hivi usichane nywele zako zikiwa kavu. Kama nywele zako zimejifunga sana, then nakushauri ufanye prep kabla hujaosha na shampoo. Nitakuja nitengeneze video ambayo ni special kabisa jinsi ya kutengeneza prep yako wewe mwenyewe ambayo unaweza ukaitengeneza nyumbani kwako. So kwa sababu nywele zetu hazijajifunga hivi kwa siku hii ya leo, tutaenda kuosha moja kwa moja. Kwa hiyo nitazilowesha maji kidogo and then nitaweka shampoo yangu vuguvugu. Kwa hiyo haya ndo tutakwenda kuosha nywele zetu. Kwa kwanza kabisa nitalowesha nywele zangu hivi na maji kabla ya kutumia shampoo. Kwa hiyo hapa nywele zangu zimeshapata unyevunyevu kama unavyoona hivi. Kwa hiyo hapa sasa nitakwenda kutia shampoo yangu.
So unapoosha nywele zako, unapoondoa uchafu na vitu vingi kwenye nywele zako, baada ya kupaka shampoo, make sure unatumia your finger pads ku massage ngozi ya kichwa. Usitumie kucha, yani usitumie hivi, usimassage hivi, massage hivi. Hizi padi za vidole vyako ndizo ambazo unatakiwa kumassage ngozi yako ya kichwa, kuondoa uchafu wote na takataka zote ambazo zimegandia kwenye nywele zako. Na hapa tunazingatia usafi wa ngozi ya kichwa kwa sababu kwenye ngozi ya kichwa ndiko ambako nywele zinakootea. So ili nywele ziweze kuota vizuri, ngozi ya kichwa inatakiwa iwe safi kabisa. Na usafi wa ngozi ya kichwa ni kwa kuosha. Unaweza ukatumia clarifying shampoo ambayo sasa hii clarifying shampoo ni shampoo ambayo unaweza ukaitumia labda umekaa kwenye protein, umesuka nywele zako katika mtindo ambao umekaa kwa muda mrefu, let's say umesuka braids au yale mabutu ya rasta na umekaa nayo labda mwezi mmoja. Baada ya hapo ukija kufumua, na kushauri sana utumie clarifying shampoo ambayo hiyo inasaidia kuondoa uchafu wote out. Na hii ni shampoo tu ya kawaida kwa sababu mimi sijasuka style ambayo imekaa muda mrefu sana, kwa hiyo nitaiosha tu kuondoa uchafu kwenye ngozi ya kichwa ili kuruhusu new growth au nywele mpya kuota kwenye nywele yangu. Ngoja tufumbe macho isiingie tena machoni, inawasha, inawasha hatari. So kabisa tutaanza kwenye ngozi ya kichwa, then tutasafisha nywele kwa ujumla. Kwa tutapaka shampoo kwa mara nyingine kwa sababu tumeshasafisha ngozi ya kichwa, kwa hiyo tunasafisha nywele kwa ujumla. Hii shampoo ya pili sasa inakwenda kuondoa uchafu kabisa kwenye nywele. Okay. So hapa tumekwisha osha nywele zetu, kama unavyoona nywele ni safi, ngozi ya kichwa ni safi. Yeah, kwa hiyo kitu kinachofuata hapa tunakwenda kupaka steaming yetu. Okay, unapopaka steaming, make sure kwamba kila eneo ya nywele yako limepata steaming, yani. Kwa hiyo hii hapa ndo steaming yetu, inanukia vizuri sana. Tutakwenda kuipaka. Kama nywele zako ni ndefu utazigawa katika mafungu ili iwe rahisi nywele zako zote kupata steaming hii. Kwa mimi nitaanza na nyuma kuja mbele na kwenye ngozi ya kichwa pia. Kwa hivyo hii steaming yetu tutakaa nayo kwa muda wa nusu saa na kisha tutarejea kwa ajili ya kuiosha. Chukua mfuko wako wa plastiki au kofia yako ya kuogea ndio utakayo iweka ili iweze kuzalisha joto kwa ajili ya kuleta miujiza kwenye nywele yako. Kwa mimi nitatumia hii kofia yangu. Ukifuata process kama hii niliyoifanya mimi ya kuto kuchana nywele zikiwa kavu, Utatakiwa uzichambue nywele zako. Kwa hiyo mimi kwenye process ya kuweka steaming, nywele zilizotoka ndo hizi chache kabisa. Kiasi hiki cha nywele ndizo zilizotoka, ndizo zilizokatika. Kwa hiyo ni kiasi kidogo sana ambacho hakiwezi kuleta hasara katika utunzaji wa urefu wa nywele zako. Kwa hiyo ukifuata process hautakata nywele nyingi na nywele zako zitaendelea kukua nzuri, ndefu na zenye afya. Kwa hiyo baada ya nusu saa nitakaa nusu saa kisha nitarejea niwaonyeshe nywele zangu zimekuwaje, na baada ya hapo tutakwenda kuzisuuza na tutaendelea na process nyingine ya kuweka unyevu kwenye nywele zetu. So guys, hapa ni baada ya nusu saa nimerudi tena. Kwa hiyo tutakwenda kuzifungua nywele zetu na tutataka kuzifungua nywele zetu kisha tutakwenda kuzisuuza kwa maji ya baridi, na kitu kitakachofuata itakuwa ni kuzipa nywele zetu unyevu, kwa sababu zikisuuzwa basi haziwezi kuachwa hivyo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutafanya process nyingine ya kuzipa nywele zetu unyevu. Kwa hivyo kwa sasa tuende tukaangalie baada ya nusu saa nywele zetu zimetokeaje. Okay, so tutakwenda kufungua hiki. Okay, nywele zimelainika sana baada ya kuweka steaming. Kwa kitu kitakachofuata sasa hivi nakwenda kuosha maji ya baridi. Nitakwenda kuosha off camera, basi endelea kubaki, dakika chache nitarejea nikuonyeshe nywele zangu zimekuwaje baada ya kusuuza. Hapa nimekwisha kuzisuuza nywele zangu kama hivi unavyoona. Nywele zangu zimekuwa safi laini. So hapa process iliyobakia ni ya kwenda kuzipa nywele zangu unyevu. Kwa video ya leo tutaishia hapa. Video inayokuja, kama hujui jinsi gani ya kuzipa nywele zako unyevu na kuzitunza katika staili ambayo itazidi kutunza unyevu wa nywele zako, fuatilia channel yangu, na kama uko huja subscribe, make sure una subscribe, like, share na comment. Pia usiache kushare na kurejea tena mara kwa mara ili usipitwe na video zangu. Pembeni ya neno subscribe kuna alama ya kengele, make sure unaiclick hiyo alama ili kuletea taarifa kila wakati ninapokuwa nimeupload video. So my dears, kwa leo tutaishia hapa. Asante kwa kuangalia video hii mpaka mwisho. Adios.